Sasa wakati mwingine ubadilishe, uvae ile kanzu ambayo iko hivyo hivyo, mtu anaanza kushuku hii kweli mpigwa pasi ama haijapigwa, unaelewa? Alafu kisha huu ni mtumba ama ni nguo yenyewe kweli, yani ni vile imezeeka lakini ilikuwa ni mpya. Na kisha baadaye pia viatu pia vivyo hivyo hivyo. Na kama umezoea kuishi kwenye nyumba mashallah yenye fakhri, hapo ni air condition, hapo ni wapi, wakati mwingine unaweza kubadilisha kaishi kwa mahala ambapo sasa ni pa kawaida. Na nyinyi mnajua mahala pa kawaida zaidi ni msikitini. Unaweza kaamua uamue sasa unakuja itikafu msikiti, uache pilo zako, uache blanketi zako, uache matesi yako, uache air condition zako, unakuja sasa mahala ambapo nini simple kabisa. Tena unaweza kaamua uchague msikiti ambao ni wa kawaida, ambao ile kapeti yake si hivyo ni. Kilala hapo kwa jamvi, ukiamka kweli unakuwa kama vile Mtume Umar alimuona baada ya kuamka kwenye jamvi, mbavu zake hapa ile jamvi imejichora chora. Umar akaanza kulia, na hali ya kuwa mtume mwenyewe anaona tu kawaida, kwa sababu ndio maana badhadha hiyo. Msione kwa eti mtume alikuwa hawezi kuishi maisha ambayo sahihi tuachukulia kwa ndo maisha high class. Mtume alikuwa akitaka angeishi hivyo. Sasa mtume alikuwa na mali, tena mali nyingi zaidi ya vile mnadhania. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa mtume mali ile alikuwa akiipata hajiwekei akafikiria sana andalia maisha mazuri ambayo yatampa maisha kifahari, ile mali alikuwa akitumia katika nini? Njia za khairati, akitoa. Na mwishowe inafika kiwango mpaka alala kwenye jamvi, tena jamvi ambalo halina hata shuka wala blanketi wala hata mattress, hivyo kavu kavu hivyo. Akiamka hapo napata kuwa zile alama za jamvi zimejichana kwenye nini? Kwenye mwili wake. Naelewa? Sasa mtu wakati mwingine pia unafanya hivyo. Naelewa? Na usihisi kuwa lakini mbona anajitesa? Hapana, Yesu kujitesa. Yaani manake unaonesha kuwa pia anaweza kaishi hivi na hakuna shida. Hivyo ndio yatakiwa. Ndio sababu napata kuwa miongoni mwa sunna ya kuswali swala ya istisqa, ukisoma hadithi zake zinasema kuwa yatakiwa mtu anapoenda aende katika hali ambayo si ya kifahari. Ikiwa labda kuna shida fulani imetokea, mvua basi mtume alikuwa akitoka anaenda katika hali ambayo amevaa nguo ambazo za kawaida, yani simple, nguo za kawaida ambazo zaonesha kweli yani si mtu ambaye anajitosheleza, ni mtu ambaye anahitajia kweli. Sasa swali ni hili, mfano wewe hauna nguo hizo na imetokea kwa swala hii nitaka kwenda kusaliwa, utaenda wazime kwa nani? Useme unajua nimesikia swala itaswaliwa siku fulani, ama sasa utaenda kuanza kununua sasa mitumba wakati huo ndio zivae? Kwa sababu sasa unajua haifai kuvaa hizi nguo zako ambazo unazo. Kama kweli mtu ana nguo zile zote nguo ambazo mashallah labda za mwaka huu, ana za mwaka jana, sababu kila mwaka anabadilisha nguo. Ndio kuna watu kama hao, ndio sababu kuna mitumba. Unaweza ukaenda pale ukapata mtumba wanaoita kamera, kwa sababu ya kuwa kuna watu kama hao, ya kuwa akishavaa nguo hata haijakuwa mtumba bado ashaitia kwenye mitumba. Ukiipata unasema kumangukia. Sasa hebu niambie mtu kama huyo ni lini atavaa nguo mpaka izeeke, mpaka iwe sawa? Ukivaa nguo unaona kweli hii nguo nayo kweli imechoka. Naona itakuwa ni kazi, si ndio? Kuna watu kama hao. Naelewa. Mimi kusikia kisa kuwa kuna mtu fulani alikuwa bado ni mwanafunzi, lakini Allah amemneemesha na kwao ana neema. Ilikuwa ni yeye kwao akienda madrasa ilikuwa habadilishi nguo. Kila mwezi analetewa nini? Begi nzima manguo. Kwa hivyo akivaa nguo ikichafuka anaiweka kando. Chafuka anaiweka kando. Hakuna masala kwa ataipeleke nguo dobi ama sijati ifuliwa, hakuna. Yeye anajua kuvaa nguo na kuivua na iregeshe na kwa mwili. Hebu niambie, sasa mtu kama huyo utaishi hivyo, utaweza kweli? Na huyo ni zaidi. Lakini hata ukisema uifue, labda uifue mara mbili, uvae nguo mara mbili mara tatu, alafu ndo basi, bado nguo ni vile vile ali. Kwa hiyo unapata kuwa mtu anatakiwa at least katika nguo zake kwa kuna nguo zile za kawaida. Na wakati mwingi ndio sababu utapata kuwa ukiwa mtu Allah amekuneemesha, matajiri wengine wako na tabia hiyo, huwa wana sehemu za kazi. Sasa wanavaa vizuri ili wapate heshima yao kikazi, kisha alafu wana mashambani kwao, yani sehemu za kupumzikia. Unaweza kupata mtu yuko hapa mjini lakini yuko kama Kanamai huko ama sijui huko wapi, Amejenga nyumba yake sehemu ambayo ni kuna msitu msitu hivi, anaenda pale, baridi nzuri, hewa safi, mambo kama hayo. Sasa ikiwa uko hivyo, sikila kwenda huko, vaa hivyo. Uende huko pumzike, yani uko simple, hakuna shida, t-shirt yako hapo, naelewa, na swali yako hapo ya kawaida, basi hakuna tena haja ya kwenda huko, uende na yale mavazi ambayo unavaa ukiwa huko mjini huko, na itakuwa bila shaka una balance mambo kama hayo. Almuradu min qawlihi, makusudio ya maneno yake Mtume aliposema la yadkhulu jannata, kama alivyosema pale mwanzo, makusudi yake la yadkhulu aljannata hatta yujaziyahu Allah ala alkibri, hataingia peponi mpaka Allah amlipe kwa hicho kibri, illa ayatajawaza Allah, isipokuwa labda kama Allah atamsamehe, hapo sasa ataingia, lakini hawezi kaingia tu moja kwa moja hivyo. Waqila, lakini baadhi ya ulama wamesema anna ma'nahu, yani maana yake anna man'ahu min dukhuli aljanna huwa law jazahu ala alkibri. Anasema kuwa anna man'ahu min dukhuli janna huwa jazauhu, yani hapa maana yake inakuwa ya kuwa kile kinachomzuia kuingia peponi ni ikiwa Allah atamlipa kwa hicho kibri. Lau jazahu ala alkibri, yani lau kama Allah ataamua kuwa mimi nikulipa kwenye kibri, basi hicho kibri kitakuwa ndio moja katika sababu za kuzuia kuingia peponi. Lakini kama tunavyojua, hata kama kitakuzuia itakuwa kimkuzuia, lakini kwa muda tu, lakini si milele. Kwa nini? Kwa sababu kibri ni katika madhambi ambayo hayamtoe mtu katika Uislamu. Kwa hiyo bado mtu anakuwa Muislamu, na madamu mtu bado Muislamu, basi huyo kama alivyosema Mtume kuwa lazima ataingia peponi kwa hadithi ya Bitaqa na hata kwa hadithi nyingi ambazo Mtume amesema man qala la ilaha illa Allah mukhlishan bihi qalbahu dakhala aljanna.